Ndugu zangu, tumefika hapa kwa ajili ya kusemea kazi ambayo Chama cha Mapinduzi kimefanya. Chama cha Mapinduzi chini ya Rais Samia Suluhu Hassan kimefanya kazi kubwa sana kuanzia taifa, mikoa, wilaya mpaka kata ya Regicheri. Wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji, wajumbe wa serikali za mtaa, hiyo ni timu moja kama sisi tulivyo timu moja, mimi na mbunge na rais mafiga matatu. Na nyie mkiungana, alafu mkaungana na diwani na viongozi wa kata, kamati ya siasa na kamati ya siasa za matawi, tunaenda kufanya mambo makubwa zaidi ya haya. Sisi hatuhitaji mbunge wale ambao wanakuja wakati sasa akiona kampeni zimefika anajipitisha, anaongea mambo ya kudanganya wananchi. Muweni makini kupoteza muda. Mimi nawaahidi yote haya ambayo diwani wenu amesema, mtamuunga mkono ndani ya halmashauri anapoleta jambo lake, tutalifanyia kazi. Pia sisi ndani ya halmashauri wilaya Tarime, kata 26 za kiserikali, 27 za kichama, tunagawana mapato ya ndani, tunalingana wote pasu bila mtu mwingine kuzidi mwingine. Kwa hivyo halmashauri tuko makini sana. CCM oye! Mama Samia oye! Mbunge Waitara oye! Mwenyekiti wa halmashauri Diwani Bosco, kidumu Chama cha Mapinduzi. Nawashukuru sana Mheshimiwa mbunge, karibu sana kuongea na wananchi.
Walituachia hapa manyoya, hatukuona kuku. Uongo kweli? Lekisheni hii Bosco alikuwepo, ndugu yenu ndiye alikuwa mwenyekiti, alikuwa diwani, alikuwa mbunge na akapata mwenyekiti wa halmashauri. Lakini Bosco huyu hakupewa mradi wowote miaka 5. Uongo Bosco? Hakupewa mradi. Hata kule Pemba mlikuwa na mbunge wenu hapa, ndugu yenu hakuwasaidia Pemba, aliishia kupiga kifua. Tukasema mimi na Kei na madiwani tuwashikishe adabu kwa kuleta fedha kwa wananchi. Hiyo ndio imetupa heshima tukaleta waheshimiwa. Naomba mjipigie makofi wananchi wangu. Ndio maana leo tunakuwa na jeuri ya kuja mbele yenu tukawaambia kata ya Lekisheni ina zaidi ya shilingi bilioni 2 haikupata kutokea. Ni kwa sababu tulisema sisi ni watumishi wenu, tunataka tufanye kazi ya maendeleo ili tuandike historia kwa ulimwengu. Tulichelewa sana, tunaomba mtuunge mkono tuanze maendeleo kwa kukimbia. Wananchi, mpo tayari mtuunge mkono? Mpo tayari? Mambo mnayoona hapa Lekisheni yako Mwema, yako Susuni, yako Bumera, yako Manga, yako Komaswa, yapo Nyakonga, yapo Kanyange, yapo Nyansincha, nenda Nyamwaga, tembelea Nyamongo, nenda Kuhancha, nenda Nyamungu, nenda Yakoba, kila kata 26 miradi ipo kede kede. Tumepata fedha kwenye jimbo hili zaidi ya shilingi bilioni 37.7 na kazi inaendelea. Leo tangu tumeingia madarakani kuna vita ya koo, watu wamepigana. Tumesema sisi vijana wenu tumebahatika kwenda shule, tuna ustaarabu wa kutosha, lazima tufanye makabila mengine marufuku kupigana vita ya koo. Hata juzi kuna mtu aliumizwa pale Kebwe wa Kioruba, mwenyekiti wa halmashauri hii nimeona, tulienda mimi na yeye tukasema hapana, tutafute wahalifu, tusiingize vita kati ya koo ya Wakira na Wanyabasi. Hata ukiiba ng'ombe kutoka hapa kwenda kwenye koo nyingine, tutakutafuta, tutakukamata. Tunataka watu wapate maisha halali, tutoe uongozi. Hii wilaya na hili jimbo, kwa wale mliotembea hapa ni Ulaya. Ukitaka kuipata ya moto, uliza watu wa Mbogi ambao walifanya makosa wakapotea njia, leo wanajuta. Diwani anazurura tu. Sasa mwenyekiti wa kijiji hana bajeti. Hizi fedha ambazo ametaja hapa Bosco, ametaja Mheshimiwa K, na mimi nimekwambieni hizi fedha vijiji hawana. Ni lazima mwenyekiti wa kijiji na serikali yake walete maombi kwa diwani, diwani alete halmashauri. Sasa kama ukiweka guzi kwenye tochi katikati ya beti mbili inawaka haiwaki? Mnataka kuzima tochi au kuwasha tochi? Mnataka maendeleo au maneno? Tuungeni mkono, sisi ndio shughuli yetu tunaifanya.